Mambo vipi?
Fresh naambia hali mzuri.
Mwana Ricardo, za ndani zinasemaje? Balaa limekuwa kubwa, pressure inazidi kupanda. Dabi ya Kariakoo kama ina otambao. Wananchi Young Africans wamesimamia msimamo wao kwamba hawachezi, ingawa bodi ya ligi wametoa ratiba mwezi wa 6 tarehe 15 dabi ya Kariakoo, Yanga hawaji. Unaiona wapi dabi ya Kariakoo?
La sheria tuzifuatwe, na unapotaka kufuata sheria lazima uanze mwanzo kwanza. Unajua kesi yote siku zote watu wakitaka kuichunguza kesi, yaani wana mfano labda Ali umeuawa, si ndio? Watu wakichukua simu yako wanataka kuanza sasa. Watu wakichukua simu yako wanaanza kuipekua sasa. Mtu wa mwisho kukupigia, ulitoka wapi, ulikwenda wapi, ulikuwa na ugomvi na nani, inshallah nzuri, mpaka ya kumpata muuaji, anakuwa muuaji ambaye basi 90% wamempatia, kama kukosea ni 10 tu, inshallah nzuri, kwa sababu wameanza kuanzia mwanzo mpaka ile tukio, au mlingeza akaanzia hapa tukio lipoishia, wanarudi mpaka nyuma mpaka anampata mhusika wao. Kwa hiyo sheria maana yake inatakiwa ifuatwe, angalie toka mwanzo sababu ya hichi kitu. Na kumbuka vizuri katika maelezo hata barua ya Simba alisema kwamba kwa yale ambayo yalitokea hawatoweza kucheza nini mechi. Maana wenyewe walikuwa na malalamiko yao, si ndio? Tuweke hapo. Alafu pili, kuna comment isha kutokea kiongozi wa Simba alisema kwamba hatuchezi sio tu mechi hiyo, hata ligi yenyewe hatuchezi mpaka hawa watu waadhaji waadhibiwe. Sasa maana yake kuna malalamiko wa Simba Sports Club bado hajapewa majibu. Alafu kuna wenye bodi ya ligi mshaba mzuri walisema kwamba wameahirisha mchezo kutokana na hali ya kiusalama, si ndio maana yake? Haya, hali ya kiusalama. Sasa inakuwaje ikiwa na Yanga pia wana malalamiko yao ambao waliyatoa kupitia hao bodi ya ligi? Kwa Simba na malalamiko yao, hatujaambiwa kama malalamiko yao yamekuwaje. Bodi ya ligi nao hawajasema huu usalama gani, na Yanga hajajibiwa malalamiko yao. Unapangaje mechi? Maana itakiwa short kabisa. Kwa bwana siku fulani kabla ya game hapo, hujapanga game siku fulani kuna mechi hii ile ilishindwa kuchezeka kwa sababu ya jambo kadha kadha kadha. Unajibu Simba, unajibu hoja yako kwa nini mechi tuliahirisha, pia unajibu hoja ya Yanga yaani kisheria kikanuni ninavyotaka. Baada hapo tangaza mchezo, sio kiholela, maana yake unatumia nguvu. Sasa kama unatumia nguvu, kwa nini ile nguvu uliyotumia sasa hivi ya kupanga mchezo uwepo, kwa nini usingetumia tarehe 8? Wewe si mamlaka, una nguvu. Itakiwa wakati ule Simba anagoma tarehe 8, wewe useme bwana, hapa mchezo bado upo. Sio nzuri. Ipo mpaka voice note ilisema ipo voice note ya kiongozi anasema kwamba waliahirisha mchezo kwa sababu walihofia ile usalama gani endapo mchezo ungekuwepo, maana itakiwa Simba fanya hajashushwa nini daraja. Kwa hiyo kitu ambacho kilikuwa ni kigumu katika nchi hii, Simba kushushwa nini au Yanga kufanyaje kushushwa nini daraja. Kwa hiyo na hapa ili heri ya nusu shari kuliko ehe. Sasa wangeenda kwa mambo kwa utaratibu tu, utaratibu ambao kila mtu angeuelewa, sio kufanya mambo kwa nguvu. Shamzuri. Sasa kama ni mambo kwa nguvu, ndio watakifanya wao tarehe 15 kuipanga mechi, maana wametumia nguvu. Shamzuri. Kwa kuwa mwana barua imetoka kasi, wako hapa hapo, sisi tupite hapo hapo. Wametumia nguvu na wameongea kwa nguvu. Kwa nini ile nguvu ambayo wameitumia ya kupanga mechi tarehe 15 wasingeitumia tarehe 8? Shaba mzuri kwamba nyinyi Simba gomeni tu, lakini mechi bado ipo. Na tuone amlete timu uwanjani, sheria zitafuatwa. Shaba nzuri. Lakini huku hawajatumia nguvu, wametumia hisani, wametumia nini? Huku tunataka kutumia nguvu, lakini huku ndio kwenye sheria. Na hata wao mashabiki wanaingia wanafiki tu. Ndio maana ukuta ukiongea unakuta kama unajua kila mtu anavutia upande wake wa timu yake anayependa. Wako mashabiki hao wa Simba, kuna wengine leo hii ukisema kwamba Yanga wana haki wasicheze mechi, wanakutoka na matusi. Wakati wao wenyewe timu yao ilivyosema imegoma haichezi, walisupport timu yao. Wako baadhi ambao walisupport timu yao na wako baadhi walipingana na timu yao.
Wae baridi tu. Sisi tumezuiliwa kufanya mazoezi, wale support hapo. Wenzao hawana hoja. Wao wawe ndio kuna msemo fulani hivi wa Kiswahili. Wanasema ukiingiliwa wewe kinyume na maumbile baharia. Wakiingiliwa zio macho. Ushaona mzuri yani jambo ukilifanya wewe yani halina tabu. Akifanya mwezio lina tabu. Sio namna hiyo. Simama kwenye haki na kwenye misingi. Football inataka namna hiyo. Basi.
Lakini Momo, tumeona hadi wabunge wa Young Africans bungeni wakati nawasilisha bajeti ya michezo waliungana na rais wao Engineer Hersi kwamba hawachezi na wanatamani kuona huo mchezo usichezwe. Una nini la kuambia wabunge
Sio nini, si shabiki. Unajua mbunge ni cheo tu. Lakini anabaki kuwa mshabiki. Mbona wapo wabunge nao pia wa Simba kipindi hicho, wakati Simba na Goma nao walisapoti timu yao kugoma. Kwa sababu uangalie watu wanagoma kwa sababu gani? Hapa hali kuna ubingwa. Simba anataka ubingwa, Yanga anataka ubingwa. Ushafahamu mzuri. Simba na finali Confederation. Yanga faraja yake at least ni ubingwa wa ndani. Ndio maana sasa mbunge ama waziri anapozungumza kwamba nataka ama sitaki, awe ni mapenzi yake nje ya kazi yake. Ushafahamu mzuri. Awe ni mapenzi yake. Kwa hiyo kwa sahihi yeye anaangalia hoja ya msingi. Hata mimi mfano, mimi niko upande kwa upande wa Yanga, mimi niko upande, yani mimi nafuata sera ya Yanga anavyosema mimi binafsi.
kwamba hawachezi?
Mimi naunga mkono. Kwa sababu mimi hapa nikiangalia naona wako sahihi. Sasa mpaka sasa hivi Yanga hajaambiwa kwa nini mechi ya tarehe 8 imeahirishwa. Kuna sababu ya msingi. Baya imeahirishwa mechi, labda nchi imepata msiba. Baya imeahirishwa mechi, kuna hali ya hatari pale, labda tumeambiwa yametegwa mabomu. Imeahirishwa mechi baada kwa Mkapa pale, uwanja ule uko na nyufa, kwa watu wangezidi 60,000, ungefanyaje? Ungeanguka. Sio maana yake? Si vitu vya msingi hivi mtu angeelewa. Wewe hata mimi nikuulize, niambie mechi ya tarehe 8 kwa nini imeahirishwa?
Serikali Chepopo amesema ni hali za kiusalama, za kiusalama.
Hali labda mwembe chai. Labda mwembe chai. Ushafahamu mzuri? Sasa kwa nini na hawa wasisikize hoja yao? Ikiwa wale hoja yao walisikiliza. Yaani hoja ya Simba walisikiliza. Na ambao wakaandika barua ya kuahirisha mechi. Kwa nini hawa wasikize hoja yao? Yaani kwamba hawa hawana hoja, wale wawe na hoja. Wajiulize kwa nini wanasema hawachezi? Si hoja yao. Wajiulize kwa nini wanasema hawachezi?
Kwa barua ya Yanga wanasema hawachezi kwa sababu ya dhulma, wanaona ligi kuu dhulma inafanyika.
Ndio maana yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu huwezi kuahirisha mchezo kiholela holela. Mchezo ambao wiki nzima unazungumzia huo mchezo, si ndio? Mchezo ambao mpaka mpaka ile Ijumaa yake usiku unazungumzia mchezo. Saa 8 usiku timu inaandika barua ya kutishia, tena inaandika barua ya kutishia kutofanyaje, kutoleta timu uwanjani.
Kutoleta timu.
Asubuhi tunaamka, bodi inasema lugha mbili. Asubuhi mchezo uko pale pale. Maana yake kwamba ni jambo ambalo labda wametumia busara kuambia imeshindikana. Kwa saa 8 ili tunusuru sasa. Ndio usalama wenyewe nakwambia. Usalama wenyewe ni nini? Usalama wenyewe ni endapo marefa, endapo mchezo ungekuwepo pale, maana Yanga angepewa alama 3. Simba itakiwa sheria, wanasema sio ashushwe daraja, sheria kanuni yake inasema ashushwe daraja. Haya, Simba Sport ashushwe daraja, nchi usalama ungekuwepo, ndio wale wenyewe usalama ndio hiyo. Sasa ipi bora kati ya kuahirisha na kwa ipi ilikuwa bora? Nani itakiwa afanye fair zaidi kati ya bodi ya ligi au Simba Sport? Simba